Vicensia Nation, natokea Ukerewe. Ni mama mzazi wa Godbless Dionizi, mtoto mwenye shida ya kichwa kikubwa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kuiona siku hii ya leo na aliyetuwezesha pia kufika mahali hapa kwa siku hii ya leo. Napenda pia kushukuru kwa niaba ya wenzangu na kwa niaba ya nyumba yetu ya matumaini Nyegezi. Napenda kushukuru kwa sababu tumepata vifaa visaidizi ambavyo vitawawezesha watoto wetu kupata mazoezi ya utengemao wa viungo. Tunawashukuruni sana, Mungu awabarikini sana. Kabla sijapata hiki kiti, nilikuwa napata shida sana, alikuwa anapata shida mwanangu kukaa. Kwa sababu yani ile kumweka chini, kukaa chini hawezi. Lakini natumaini kwa sababu amepata hiki kifaa kisaidizi, kitamsaidia pia kuweza kutengemaa mapema na kuweza kukaa mwenyewe kwa kujitegemea.
Kwa majina naitwa Lucia Selemani, natokea Shinyanga. Mtoto wangu anaitwa Justina Musa, ana shida ya ulemavu. Nashukuru sana kwa kupatia na vitu vya kukalia watoto wetu.
Naitwa Mariam Kinguti, ni mzazi na ni mlezi wa mtoto Abdurrahmani mwenye ulemavu wa kichwa kikubwa. Natokea taasisi ya Asbat ya watu wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi. Leo tuko hapa taasisi ya Desk and Chair Foundation. Tumepata msaada wa vifaa tiba vya watoto wetu ambavyo ni viti. Viti hivi vitawasaidia watoto hao wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi katika utengamao wa kukaa, kwa sababu kabla tulikuwa tunawakalisha chini aidha kwenye mabeseni na wengine wanachimba shimo ili mtoto aweze kukaa. Kwa kupata msaada huu watoto wetu wataweza kukaa na kujongea hatua nyingine inayofuata. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Kila utoacho cha kheri utakikuta kwa Jalali, kila utoacho cha kheri utakikuta kwa Jalali.
Mali ya kulindie wazazi ya